Ndugu wananchi, tunatarajia kuupokea mwenge siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 katika wilaya yetu ya Momba, kijiji cha Kamsamba. Siku ya tarehe 2 mwenge ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Momba utafanya shughuli mbalimbali zinazohamasisha maendeleo, kukagua, kuzindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na kuhamasisha uchangiaji wa damu, kampeni dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, pamoja na uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Siku ya tarehe 3 tutakabidhi mwenge huo katika wilaya ya Songwe. Na kama nilivyotangulia kusema, wilaya hii ina halmashauri mbili. Mwenge huo tutaupokea tena siku ya tarehe 5 katika halmashauri ya mji wa Tunduma ukitokea wilayani Mbozi. Tutaupokea mwenge katika eneo la Mpemba, eneo moja maarufu kama Mwakabangas. Na baada ya hapo mwenge utafanya shughuli za ukaguzi, uzinduzi, ufunguzi wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 katika mji wa Tunduma. Lakini pia mwenge utafanya ukaguzi na kutoa hamasa dhidi ya kampeni za kupambana na malaria, ukimwi, matumizi ya madawa ya kulevya, lishe pamoja na utunzaji wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma. Hatimaye jioni tutakuwa na mkesha mkubwa ambao mimi nataka niseme utakuwa ndio mkesha mkubwa zaidi, ikiwezekana nyanda za juu kusini. Utafanyika katika halmashauri ya mji wa Tunduma, eneo la Mpemba. Katika mkesha huo tumejiandaa kikamilifu kufanya mkesha huo wa mwenge kuwa ni sherehe kubwa kama fiesta za kusherehekea mafanikio ya miaka miwili na nusu na sasa kuelekea mitatu ya serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya utekelezaji wa miradi kwenye mji huu wa Tunduma, kwa sababu wananchi wa Tunduma wenyewe wanajua namna ambavyo serikali hii tangu imeingia madarakani imeweza kufanya mabadiliko makubwa hapa kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, huduma za umeme, huduma za maji. Na kwa sababu hiyo tutatumia siku ya mkesha wa mwenge kama siku ya kusherehekea. Tunawakaribisha wananchi wote wa Tunduma, vijana, wazee, kwa makundi yote, bila kujali itikadi za vyama, bila kujali itikadi zao au imani zao za kidini, bila kujali asili zao za kijamii kama makabila na kadhalika. Wote ni Watanzania, wafike eneo la Mpemba, shule ya msingi Katete. Kutakuwa na mkesha, wasanii mbalimbali watakuwepo, wamealikwa. Lakini tumealika pia mkesha huo utaongozwa na DJ maarufu kabisa mtandaoni, mnamwita Athumani DJ Ali, atakuwepo na ndiye atakayesherehesha. Tutakuwa na mambo mazuri yasiyochosha usiku mzima ndani ya viwanja vya Katete shule ya msingi pale Mpemba. Biashara zote tumezikaribisha zihamie hapo. Ni usiku ambao utakuwa kama mchana, usiku wa shangwe, tukikesha na mwenge, tukisherehekea mafanikio ambayo serikali ya awamu ya 6 Imeyadhihirisha ndani ya mji wa Tunduma. Karibuni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.